Ya ngono Tanzania. Awali ya yote, kabla hatujasoma ujumbe au tamko ambalo tumeliandaa kama wanamtandao, naomba kwanza niwape nafasi sekunde chache tuliopo hapa mbele waweze kujitambulisha ili muweze kufahamu mnaongea na hadhira gani. Mimi naitwa Rebecca Gyumi, ni mwanaharakati, kiongozi wa shirika la Msichana Initiative, lakini leo tuko hapa kama sehemu ya mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania. Naomba nikaribishe wenzangu pia wajitambulishe, alafu tutasoma tamko letu.
Okay, nashukuru. Mimi naitwa Suveti Daniel, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwandishi wa masuala ya habari za wanawake.
Kwa majina naitwa Nandipa Shadrack, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia ni mwanaharakati ambaye nachipukia. Asante.
Asante.
Asante, mimi naitwa Lo Hamisi Mkilindi, nawakilisha wanawake vijana viongozi.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Helen Sisia, nawakilisha wanawake vijana viongozi.
Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu hadhira mnayoiona hapa mbele yenu inawakilisha kundi la wanafunzi na wanavyuo ambao kwa kiasi kikubwa tukizungumza swala la rushwa ya ngono na hili swala ambalo liko mbele yetu la mabadiliko ya muswada au muswada mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, hasa kifungu 10B, tunafahamu kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wanafunzi wa vyuo wanaathirika na swala la rushwa ya ngono. Lakini nipende kusema kabla hatujasoma tamko letu, rushwa ya ngono inawaathiri watu wa makundi mbalimbali. Wanafunzi ni moja wapo ya kundi tu, lakini tuna wamama wa masokoni, na baadaye tukimaliza tamko letu mtapata kusikia visa mkasa vyao, watu mbalimbali wanaotafuta huduma kwenye ajira, watu wanapotaka kupandishwa vyeo. Na niseme mapema kabisa kwamba rushwa ya ngono sio swala la wanawake, ni swala la jamii, linaathiri wanawake, linaathiri wanaume. Na bahati mbaya sana siku hizi ukiangalia kwa vijana wa kiume wanaombwa rushwa ya ngono sio na wanawake tu, na wanaombwa rushwa ya ngono na wanaume. Kwa ni swala letu la kijamii ambalo tunalizungumza kwa mapana na tunapenda kulitolea sauti. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania, tunaomba kusoma tamko la mtandao ambalo limelenga kutoa ufafanuzi wa hoja za kamati juu ya muswada wa mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 10B. Naomba ieleweke kwamba katika mchakato unaoendelea kama mtandao tulipata nafasi ya kuonana na kamati ya katiba na sheria au katiba na utawala ya bunge tarehe 15 Agosti na kutoa mapendekezo yetu na madai kuhusiana na mswada huu ambao umepelekwa bungeni. Niseme tu kwamba kifungu namba 10B kinahalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kuwanyamazisha na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Na kifungu hiki cha 10B sitakisoma chote, lakini baadhi ya maeneo ambayo yamefafanuliwa na yanaleta utata kwenye hizi hoja ni maeneo kama kuahidi kutoa upendeleo, kushawishi mwenye mamlaka au madaraka kwa ajili ya kupata ajira, kupandishwa cheo, haki, heshima au matibabu. Ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika ambayo kwenye ufafanuzi wa hoja hizi mtaona namna ambavyo yanaendeleza dhana kwamba rushwa ya ngono inatakiwa kumwangalia mtoa na mtoa rushwa. Ndugu waandishi wa habari, tukiangalia hoja za kamati, hoja namba 1. Kamati ilisema msingi wa kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kinaelezea kuwa ili kuwe na rushwa lazima kuwe na mtoaji na mpokeaji. Yaani ukiisoma ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 15 kinazungumzia mtoa na mpokea rushwa. Sasa kamati imejielekeza kwamba kwa sababu tunazungumza swala la kuzuia na kupambana na rushwa, kwa nini rushwa ya ngono imwangalie mpokeaji tu?
Hiyo ni hoja wali raise, na sisi tunaomba kutoa ufafanuzi leo wafikie wanakamati, lakini Watanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba kusema kwamba sheria ya kupambana na rushwa ya mwaka 2007 ambayo iliingiza kifungu cha 25 kuhusu rushwa ya ngono ilitokana na chachu ya chama cha wanawake majaji nchini Tanzania, ambao kutokana na uzoefu wao wa sheria na makosa yanayoendana na ngono waliwezesha kuongoza serikali yetu kuingiza kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Na kifungu hiki cha 25 kimezungumza kwa kina kuhusiana na swala la rushwa ya ngono. Majaji hawa wanawake walienda mbali zaidi, wakatofautisha rushwa ya kawaida ambayo napenda kuamini kama